Sasa tunapoanza safari leo katika sura ya 11 ya barua ya kwanza ya Paulo kwa Wakorintho, Mtume Paulo atatoa mwongozo fulani kuhusu ibada zetu. Sasa jambo lake kuu ni kwamba Mungu atukuzwe katika jinsi tunavyomwabudu tunapokusanyika pamoja. Lakini naweza kukuambia hili ni suala lenye utata katika kila kizazi na hakika hata leo. Sasa Paulo atatupa baadhi ya kanuni za msingi ambazo zitafanya kazi katika kizazi chochote na kwa kweli katika utamaduni wowote. Kwa hiyo tutaziita hizi tena kanuni zisizopitwa na wakati. Sasa baadhi ya desturi za ibada zinaweza kuwa zimefungamana na utamaduni bila kukiuka maandiko. Ibada za kanisa Afrika, India na Hungaria ambako nimehubiri wakati wa huduma yangu, zote zilikuwa tofauti. Muziki ulikuwa tofauti. Vyombo vya muziki vilikuwa tofauti. Kwa kweli, katika kanisa moja la Afrika, walichokuwa nacho ni ngoma kubwa tu na kila mtu alipiga makofi walipoimba kwa furaha kwa Bwana. Sasa kile ambacho Paulo atafanya hapa ni kutoa baadhi ya kanuni za msingi kwa ajili ya kanisa lolote katika utamaduni wowote, iwe ni kanisa la chini kwa chini nchini China au kanisa la mjini Marekani. Na Paulo anaanza kwa kushughulikia suala ambalo linaweza kuwa geni kidogo kwa watu wengi leo. Anaandika hapa katika mstari wa 3, kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mke ni mume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Huyo ni Mungu Baba. Sasa kumbuka mara moja kwamba kurejezewa kwa Kristo na Mungu Baba huonyesha wazi kwamba ukichwa haurejelei ukuu au uduni. Mungu Baba na Mungu Mwana ni sawa katika asili. Wote ni wa uungu sawa. Mume na mke pia ni washirika sawa, warithi sawa wa ufalme ujao wa Kristo. Paulo hapa anazungumzia tu kuhusu kazi na mpangilio. Ukichwa unahusu kazi hata ndani ya utatu. Unajua, kuna madhehebu leo wanaoamini kwamba Yesu hawezi kuwa sawa na Baba kwa sababu kila mara alizungumza kuhusu kutii mapenzi ya Baba. Sasa hawaelewi tofauti kati ya usawa katika asili na kunyenyekea katika kazi. Kama vile Mungu Baba ana mamlaka ya kikazi juu ya Mungu Mwana ambaye alitii mapenzi ya Baba yake, vivyo hivyo mume ana mamlaka ya kikazi nyumbani, na kwa njia hiyo inamaanisha atawajibika kwa Mungu kuhusu jinsi alivyoliongoza nyumba yake. Unajua, katika miaka yangu yote ya uchungaji, sijawahi hata mara moja kusikia mwanamke akiniambia kwamba amekasirishwa na mumewe kwa sababu alitaka kuwa kiongozi wa kiroho nyumbani kwao. Alitaka kuwalinda na kuwaongoza yeye na watoto wao kwa njia bora zaidi awezavyo. Sijawahi kusikia mwanamke yeyote akilalamika kuhusu hilo. Lakini nimewahi kusikia mara nyingi kutoka kwa wanawake wanaotamani waume zao wachukue uongozi wa kiroho nyumbani. Sasa hii haimaanishi kwamba mume ndiye anayefanya maamuzi yote. Basi hebu niwaambie, kama isingekuwa uwezo wa mke wangu wa kupanga mambo, ubunifu wake na kujitolea kwake kwa familia yetu na watoto wetu wanne, basi hakuna hata mmoja wetu ambaye angeweza kuishi zaidi ya mwezi mmoja. Lakini mwanaume kama kichwa cha familia atasimama mbele za Mungu siku moja. Atatoa hesabu ya kipekee kuhusu uongozi wake wa upendo na kujitoa, na hicho ndicho uongozi wa kichwa unavyomaanisha. Sasa tunapofahamu maana ya uongozi wa kichwa, kifungu hiki kigumu hapa kinaanza kueleweka zaidi. Paulo anaandika hapa katika mstari wa 4, kila mwanaume anayesali au kutoa unabii akiwa amefunika kichwa chake anamdhalilisha kichwa chake, lakini kila mwanamke anayesali au kutoa unabii bila kufunika kichwa chake anamdhalilisha kichwa chake, kwani ni sawa na kama kichwa chake kingekuwa kimekatwa nywele. Paulo anachozungumzia hapa ni kuhusu ibada ya kanisa, na kichwa cha mwanaume kinapaswa kuwa wazi au vinginevyo anamdhalilisha kichwa chake ambaye ni Kristo, lakini mwanamke anatakiwa kufunika kichwa chake ili asimdhalilishe kichwa chake ambaye ni mume wake. Sasa hili linaweza ajabu kwetu leo, lakini katika siku za Paulo wanawake walikuwa na nywele ndefu, lakini hadharani walikuwa wanafunika nywele zao au vichwa vyao kwa shungi.
Kufunika kichwa hakukuwa tu ishara ya kitamaduni ya utii kwa waume zao, bali pia kuliwatofautisha na makahaba wa hekalu ambao walikuwa wakiachia nywele zao hadharani. Kwa wanawake wa Kristo kuonekana bila kufunika vichwa vyao hadharani na hasa katika ibada, hilo lingekuwa aibu kubwa. Hilo lilikuwa likitokea waziwazi katika jiji la Korintho, kanisa la Korintho. Sasa hatujaambiwa kwa nini, lakini katika muktadha wa barua hii inawezekana kwamba wanawake walikuwa wanachukua uhuru wao katika Kristo kupita kiasi. Huenda pia walikuwa wanapinga mamlaka ya waume zao. Tunachojua ni kwamba walikuwa wanaharibu ushuhuda wa kanisa mbele ya jamii yao. Kwa kweli, mstari wa 6 unaashiria kwamba walikuwa wanaonekana katika kundi moja na wanawake waliokuwa wamekatwa nywele kabisa, jambo ambalo katika siku za Paulo lilikuwa ishara ya uasherati. Sasa, ingawa nywele ndefu na kufunika kichwa vilionyesha utii katika kipindi fulani katika dunia ya Paulo, kanuni za utii na uongozi ni za kudumu. Hata leo wake wanapaswa kuwaheshimu na kuwastahi waume zao. Waume wanapaswa kukubali nafasi yao kama wachungaji wa familia nyumbani na kwa njia pia katika kanisa la mahali. Paulo anahusisha hili na mpangilio wa uumbaji wa Mungu hapa katika mistari ya 6 hadi 9, na anatoa maoni haya ya kuvutia hapa katika mstari wa 10 kwamba hata malaika wanaangalia jinsi tunavyoheshimu mpangilio wa uumbaji wa Mungu. Sasa vipi kuhusu leo? Sasa mwanamke anayefunika kichwa chake leo anaweza kuonekana kama sehemu ya dhehebu au kufuata aina fulani ya kanuni za kidini, dhehebu au kitu kama hicho. Watu wachache leo wangehusisha hilo vazi la kichwa na utii kwa mume wake. Lakini bado kuna njia katika mwenendo wake, tabia yake, ambazo anaweza kuonyesha mtazamo wa utii kwa mume wake. Sasa hapa katika mstari wa 17 Paulo analeta tatizo jingine kanisani na hili linahusiana na meza ya Bwana. Sasa tunajua kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume kwamba kanisa la mwanzo lilikuwa likila chakula pamoja mara kwa mara. Hizi karamu za pamoja zilijulikana kama karamu za upendo. Hizi karamu za kanisani zilimalizika kwa kusherehekea meza ya Bwana. Kwa bahati mbaya, kanisa hili hapa Korintho lilikuwa limegawanyika sana na lilikuwa na migawanyiko mingi. Jambo hili lilikuwa linaharibu meza ya Bwana, agizo hili la ushirika. Mstari wa 18 unaeleza kwamba watu walikuwa wanagawanyika katika makundi madogo na walikuwa wanawapuuza wengine kanisani. Hapa katika mstari wa 21 Paulo anaonyesha kwamba wale washirika maskini walikuwa na chakula kidogo cha kula, wakati wale matajiri walikuwa wanajifurahisha kupita kiasi, na kwa kweli baadhi yao walikuwa hata wanakunywa pombe na kulewa kidogo. Paulo anasema kwa uwazi kabisa hapa katika mstari wa 20, si meza ya Bwana mnayokula. Kwa maneno mengine, kwa jinsi mnavyotenda, kwa jinsi mnavyogawanyika na wengine na kutoshirikiana chakula chenu, washirika maskini hawana chakula na baadhi yenu hata mnalewa, sijui mnachofanya, lakini hamshiriki meza ya Bwana. Sasa kwa hilo, Paulo anawakumbusha maagizo ya Bwana kuhusu ushirika wa meza ya Bwana. Hapa katika mstari wa 23 Paulo anaandika, Bwana Yesu usiku ule aliposalitiwa, alitwaa mkate na baada ya kushukuru, akaumega na kusema, huu ni mwili wangu ulio kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Vivyo hivyo pia baada ya chakula alitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Fanyeni hivi kila mnapokunywa kwa kunikumbuka. Pale juu katika chumba cha juu, Bwana aliweka agizo hili tunaloliita ushirika, mkate uliowakilisha mwili wake na kikombe kilichoashiria damu yake iliyomwagika. Meza ya Bwana iliwekwa ili tumkumbuke yeye. Kwa kweli, Paulo pia anaandika hapa katika mstari wa 26, kwa kuwa kila mnapokula mkate huu na kunywa kikombe hiki, mnatangaza kifo cha Bwana mpaka atakapokuja.
Kwa hiyo pamoja na hayo, Paulo anatuambia kwamba ushirika haukumbuki kifo chake tu, bali pia unatukumbusha kwamba anarudi. Sasa pamoja na hayo, Paulo anaongeza onyo hapa katika mstari wa 27. Anasema, usikaribie meza ya Bwana kwa njia ya aibu, kwa namna isiyostahili. Paulo anaandika, mpendwa, ushirika si jambo lisilofikiriwa, ibada. Haipaswi kuwa kama mashindano ya haraka mwisho wa ibada ambapo unajaribu kumaliza chini ya dakika 5. Tunapaswa kulichukulia kwa uzito. Tunapaswa kutafakari juu ya maana yake na kutofanya hivyo kunamwalika Bwana kutuadhibu. Paulo anaandika katika mistari ya 29 na 30 kwamba baadhi ya watu kanisani walikuwa wagonjwa kimwili. Baadhi ya watu katika kusanyiko hata walikufa kwa sababu walikuwa wanachukulia ushirika kwa unafiki, ubinafsi na kutojali kabisa dhabihu ya Bwana, wakija kwenye meza wakiwa na dhambi walizozipenda na walizojua wanazificha. Kwa kweli, hii ndiyo sababu Paulo anaandika hapa katika mstari wa 28, basi mtu na ajichunguze mwenyewe, na hivyo ale mkate na anywe kikombe. Kanisa limepewa maagizo mawili. Moja ni kuzamishwa kwenye maji au ubatizo ambalo limetokana na neno la Kigiriki baptizo. Hili ni agizo la kujitambulisha na Kristo. Na agizo lingine ni ushirika ambalo ni agizo la kujitoa upya kwa Kristo. Kila mara sisi waumini tunaposhiriki ushirika, limeundwa na Bwana kuwa wakati wa uamsho na kujitoa upya. Kwa hivyo wakati mwingine utakapokuwa na agizo hili likitolewa katika kanisa lako la nyumbani, acha iwe hivyo kwako unapoweka moyo wako kwa Kristo kwa kujitolea na upendo mpya. Naam, mpaka tutakapoanza safari tena wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.